Wakati naenda kufanya research ya ule mropokaji kujua chimbuko lake na nini, nilipita Arusha baada ya kutoka Moshi. Akajiuliza, mimi virus walikuwa wanaongezeka kila siku, leo naambiwa virus hakuna, wamelala. Je, kuna uwezekano wa virus kupotea bila kutumia dawa? Au kuna uwezekano wa virus kupotea kwa dawa ya Msigwa? Ndio maana nimesema tusiwafanyi watu wapumbavu. Yeye sasa akaamini kuwa Msigwa ana suluhisho na akahamia kwa Msigwa, yaani mawazo yote yakawa sasa kwa T.R Msigwa kwa sababu ameshajua ukweli. Sasa kuna njia mbili: aidha ukubali kuwa virus wanaweza wakaisha bila kutumia dawa, au uchague kuwa 4A9 ndiyo suluhisho la kuondoa virus kwenye damu. Sasa haya ni ya kwako wewe unaosikiliza na utaamua kipi uchague. Lakini hii ni historia yake ameiandika, lakini nikamuomba kwa sababu hili liliwahi kunikuta Zanzibar. Nawashukuru sana wazee wa Kizanzibari. Aliniandikia kuwa ameridhia niwape ushuhuda huu wizara husika. Na lengo la kuwapa wizara husika ni lazima watu waoneshe vipaji vyao, maarifa yao, namna gani ya kusaidia nguvu kazi ya taifa. Ndio maana tumefanya hivyo. Kwa hiyo ameishi miaka miwili bila kula dawa, na miaka miwili na kitu. Kwa sababu mimi nafuatilia na huwa na rekodi na nina ushahidi nao, bila kuwa na changamoto yoyote. Na kwenye maelezo yake nilikataa asiweke saini kwa sababu moja. Mimi binafsi kwa imani yangu sipendi mtu kujianika au kutangaza mimi na tatizo kadha kadha kadha, sipendi. Ila nilichukua kadi yake na kadi yake nimepeleka wizarani ili wakitaka kufuatilia wataona kwenye system, watamfuata. Maana siku hizi kila kitu kiko kwenye system. Kwa ni rahisi kumjua mtu yuko wapi na kuweza kukutana naye na kuweza kufanya mahojiano naye na kuweza